Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Tumaini Media, karibu katika tafakari ya somo la Injili leo ikiwa ni siku ya Alhamisi. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza mpaka wa 19, na somo la Injili linatoka katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Tusikilize Injili. Yesu alipanda chomboni akavuka akafika mjini kwao, na tazama, wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Na Yesu alipoiona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, "Jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako." Na tazama, baadhi ya waandishi wakasema nafsini mwao, huyu anakufuru. Na Yesu hali akijua mawazo yao akasema, mbona mnawaza maovu mioyoni mwenu? Kwa maana rahisi ni lipi? Ni kusema umesamehewa dhambi zako, au ni kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Amwambia yule mwenye kupooza, ondoka, ujitwike kitanda chako uende nyumbani kwako. Akaondoka akaenda zake nyumbani kwake. Makutano walipomwona walishikwa na hofu, wakamtukuza Mungu aliyewapa watu amri ya namna hii. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, mwanzoni kabisa mwa Injili hii kuna ujumbe mmoja wa pekee kwangu na kwako juu ya wokovu wa mtu mwingine. Katika hali ya kawaida, katika mahangaiko ya mtu kiuchumi, nategemea mwenye fedha au mwenye mawazo mazuri ndio anatoa msaada kwa yule mwenye shida. Hivyo hivyo kukiwa na mgonjwa, nategemea ataenda hospitali, basi daktari ndiye anategemewa amfanyie huduma na kumponya. Lakini hapa Kristo anaonyesha nafasi ya kwako na nafasi yangu katika kumfanya mwingine aifikie mbingu, kumfanya mwingine awe mtakatifu. Kwa sababu tunaambiwa walipompeleka mbele ya Kristo, Yesu akisema alipoiona imani yao. Imani ya nani? Yesu alipoona imani ya wale waliompeleka yule mgonjwa, manake wao waliamini. Hivi ndugu zangu, Injili ya leo itufundishe kwamba sio tu wewe unaamini kama wewe na kuweza kufika mbinguni, kuweza kupata uponyaji wa roho, lakini tunapaswa pia kuzingatia kwamba kuna wengine wanasali kwa ajili yako, kuna wengi wanaokuombea mema, na ndio maana unajikuta jinsi ulivyo katika baraka na neema za Mwenyezi Mungu. Na hii tufundishe kumheshimu na kumthamini kila mtu, kila mwanadamu mwenzako, Kristo mwenzako ni sababu ya wokovu wako. Na hivi tusiwe wabishi kwa kazi ya Mwenyezi Mungu inayopitia kwa wenzetu. Lakini pia tunapaswa kumwomba Roho Mtakatifu tutambue kwamba hao wenzetu wawe ni watu wenye mapenzi na nia njema, kwa sababu pamoja na yote hayo katika ulimwengu kuna wengine wanaweza kuonekana kuwa ni wa msaada, Lakini wakawa wanakuangamiza. Roho Mtakatifu aweze kufunua yaliyo ya kweli katika ndugu zetu na tusiweze kuwa na ukaidi, kwani ndugu zetu na jamaa zetu wana msaada kwa wokovu wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio aletea tafakari hii ni mimi Padre Dennis Agnes Wigira, paroko wa Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu na mkurugenzi wa idara ya Caritas Jimbo Kuu la Dar es Salaam.